Akachukua mali huku na huku, kama anaenda huku akamkwepa huku, na wewe kukwepa huku, mtu kamzoa Max hilo hapo. Mara ya mwisho umeshuhudia lini Panenka inapigwa Tanzania?
Ah, hamna hiyo.
Mara ya mwisho kuiona Panenka inapigwa Tanzania lini?
Panenka ndo nini hiyo?
Panenka ni penati.
Eh, ah.
Penati inayoitwa Panenka, unatoka huko, unatoka spidi kama unaenda kupiga bonge la bunduki.
Eh.
Alafu upigi bunduki unachopo. Ukifika tu pale kwenye mpira unachopo pap.
Eh?
Kipa anajiandaa kuruka upande huu huku kwa nguvu nyingi. Alafu unaichopo kidogo pap.
Unamrudisha.
Alafu pale kipa lazima afanye hivi.
Eh, ndo inaenda kweli.
Hapo anabaki anafanya hivi kama anaimba nyimbo ile ya Mario. Si unaona hai?
Eh?
Nini nini si unaona?
Ndo inaenda
Kama yuko soba vile.
huku ndo inaenda.
Kamba hiyo unaiona.
Eh.
Kondo ile pale inaitwa Panenka.
Tia Maxi.
Miaka ya zamani huko, enzi hizo nyinyi bado hampo kabisa duniani. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Panenka ndo alikuwa anapiga penalti hizo. Anatoka mbali huko kama anapiga mjishuti. Anachopo kidogo pap, akili nyingi ile.
Eh.
Yeah.
Sasa katika ushindi wa jana tumeona Dube pia akashinda, lakini licha Dube ya kushinda tumeona amekosa magoli mengi sana. Kiwango cha Dube kwako wewe kimekaje kaje kwa sasa hivi?
Kukosa magoli mengi ni kawaida ya forward. Unapokuwa umekosa goli la kwanza utajirekebisha, utaangalia namna ya kuweza kutumia nafasi, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye kwangu mimi ameimprove kutoka kule alikokuwa mpaka kufikia sasa hivi. Ni mchezaji ambaye anajitahidi sana kujiposition, kuhakikisha kwamba anacheza na zile nafasi ambazo anapewa. Yes, kwa mfano ukiangalia goli lile alilofunga Dube, Patrick Mwenda aliangalia nani ambaye yuko kwenye eneo sahihi, moja kwa moja akaipiga kwa Dube. Katika mazingira yale ni goli tata, goli ambalo unalifunga kwa uwezo kwamba kwenye msitu wa wengi na umejiposition, mtu kakuletea mali ambayo inakuja juu ni mali ambayo kila mtu anaiangalia inakwenda wapi, ni rahisi kupokonywa, lakini anaichukua mali ile, anajisetia, anachagua engo, anaweka. Kwangu mimi lile goli alilochagua engo limenikumbusha goli alilomfunga Aishi Manula Benjamin Mkapa. Japo lile alikuwa kwa mbali kidogo, lakini ile alikuwa kwa ukaribu, lakini mtindo ni ule ule tu. Kwa kwangu mimi namuona Dube kama ameanza kurudi kwenye makali yake yale aliyomtengua Aishi Manula, unakumbuka Benjamin Mkapa pale?
Buka.
Ya, tengua bonge moja la kamba moja ya maana sana kutokea juu huku. Akamchagulia engo. Yaani ile Aishi Manula alikuwa anavunjika mbavu ile.
Eh.
Ile angesogea mbele kidogo, mbavu hana yule.
Kupitia
Kwa sababu mipira kama ile pale inakuwa inapimwa, alafu kupimwa ni kuzungushwa. Mpira goli kama lile amelifunga nani ujue?
nani?
Amelifunga ajuzi wakati National Ahly anacheza kwenye mzunguko wa klabu bingwa. Yes, kuna timu ile moja inaitwa nini ile wale weusi wale. Kuna mwamba mmoja kutokea kati ndo alimpima yule kipa wa National Ahly. Na ile mechi walikufa 3-1. National Ahly alishinda 1. Alishinda 3, National Ahly alishinda 3-1. Yeah. Alipiga ile moja na kwa mbavu ya pembeni hivi. Akaichop kwa kupima ile. Yaani ile tunaita pima mbavu ile. Kampima mbavu. Kinyosha sana ile unaondoka ile.
Eh.
Kondo lile goli ambalo amefunga jana Prince Dube. Ni goli ambalo linaitwa pima mbavu. Anakuwekea pembeni, yani kipa unyoshe mbavu zako ziko salama. Unajua magoli kipa wengi afanye mazoezi ya mbavu. Hizi mbavu kufanya fanya hivi? Wengi wafanyi. Kwa hiyo unapowapima mipira kama ile unawapima wanyoshe mbavu zao hivi. Ndio ile kipa amepimwa safi.
Hadi magolikipa wenu.
Nani? Awe Diarra, achana naye, achana na Diarra.
Wao nao pia hawapigi.
Msheli yule ni imamu. Imamu wa msikiti fulani huko Morogoro huko.
Acha.
Huyo hatari yule mtoto anajua kudaka yule. Abu Twalibu Msheli. Hatari yule.
Anaonekana pia tofauti sana akiwa goli.
Kwanza yule chochote anachokianza yeye bismillah.
Eh.
Akiingia uwanjani tu bismillah huyo uwanjani. Akiwa anakunywa maji lazima apige goti bismillah anywe maji. Safi. So wengine wanakurupuka kurupuka wanachukua chukua maji tu ovyo ovyo. Hata umtaji Mungu wako unaingia uwanjani kurupu kurupu, hata umtaji Mungu wako mtangulizi, kama mnakuja kufungwa fungwa ovyo huko.
Wafungwa kina nani?
Wapo wengi tu. Wewe kama ile mechi tunawafunga Simba goli 5, wewe unafikiri waliingiaje siku ile? Mechi inayofuata ile tunawafunga goli 2, simu moja mpaka akadondoka, Kapombe salidondoka ile. Si kwa 2, si kwa 1 ile. Si alidondoka, sasa unadondoka vipi? Wewe hata bismillah hujafanya. Hujasema hata hujamtaja hata Mungu wako, hujapiga ile kwa jina la namna gani, hujapiga, wewe unaenda tu.
Nilifanya kitu. Nilimfanyaga kitu walikuwa wanasema.
Tulimfanyia kipa gani?
Nilimfanyaga kitu walikuwa wanasema.
Kitu gani kama tumemfanya seme? Wao ndio wenye tabia hizo, wajui. Siombe ukakutana na Simba wachawi kishenzi hao. Wewe waone tu hivyo.
Maisha ni
Wewe kusikia walivyotuambia sisi. Waliweka vikao kabisa. Unajua kuna vitu Watanzania wanatakiwa waelewe.
Yule Mandala ukimsikia anazungumza yale maneno usifikiri bule bule. Wale mimi nimefuatilia, walikaa vikao wakasema Yanga hii mechi wakishinda watapanda juu kwenye renki, watakuwa nafasi ya 5.
Gani?
Tusikubali ile ya kimataifa.
Yaja.
Wewe unafikiri ile pale wale msiaje wamesaidiwa wale? Na hizi tabia zipo, wanapenda kweli kuwasaidia watu.
Maana kabla ya mechi kucheza niliongea na Mandala akasema kwamba hii mechi wanaenda kuicheza wao, hawachezi Waarabu.
Ndio nachokwambia, wewe unafikiri maneno yale uongo? Wale wamecheza kweli mechi. Tena nikwambie, moja kati ya watu ambao katika taifa ambalo tunatia aibu ni sisi, kwamba tuko radhi kutokwa na jasho kwa lengo la kuiumiza nchi yetu, kwa sababu unapomsaidia yule Mwarabu ina maana umeiumiza nchi yako. Nchi inahitaji kupeleka watu robo fainali, nchi inahitaji kupeleka timu yetu katika viwango vya renki ya juu, lakini wewe unashiriki kuzishusha. Ina maana wewe ni miongoni mwa wachawi wakubwa katika nchi hii. Sio mtu ambaye unaitakia mema serikali, sio mtu ambaye unaitakia mema nchi yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wanakuja wale wanaitwa USM Alger. Wale USM Alger wanakuja kucheza fainali ya kwanza ya shirikisho hapa na Dar es Salaam Young Africans. Ndugu zetu wanawachukua wale, wanawapeleka Zanzibar, wanawaelekeza kwenye kamati hatari, kamati ya mvua. Sisi tunapigwa mvua Benjamin Mkapa, watu wanatupiga sisi goli 2-1. Niliumia nikawaza mambo mengi, niko Benjamin Mkapa. Yanga hii ambayo imempiga kila mtu, imekwenda Nigeria imemtia mtu. Rivers United robo finali amekufa ugenini kwao, nyumbani kwao na wake zao. Tunampiga chuma ngapi pale? Tunatoka pale nusu finali tunakwenda kucheza na Marumo Gallants South Africa. Marumo wa moto ametoka kumtoa nani ujue? Marumo ametoka kumpiga Pyramid na kumuondosha kabisa kwenye robo finali. Tunakwenda kumfanya vibaya. Nakuja nyumbani mimi napoteza nyumbani. Lile kombe la shirikisho sisi ndio tulikuwa tunalibeba. Lakini Simba ndio amefanya sisi tusichukue lile kombe. Mimi nakwambia michezo hii waache.
Kumbe wamehusika kumbe.
Walijua kabisa yani kwenye unajua majamaa kwenye matukio muhimu. Utawataka. Kwenye matukio muhimu. Lile tukio lilikuwa la muhimu kwamba Yanga kwa mara ya kwanza analeta kombe la shirikisho, wanajua kabisa Yanga akishinda hapa. Huyu Yanga akiendaga huko nje huko wa moto, wakajua huyu jamaa akishinda hapa sisi kombe hili tutakuwa tukai. Watalipiga paredi mara mbili mbili tatu tatu hapa kwetu sisi tutakuwa tukai jamani, hala hala majirani. Tufanye kitu. Wakawashika wale mabwana, hata msipotoa hata 100 twendeni Zanzibar huko. Sisi hao tunakufa 2-1.
Yeah.
Tunakwenda ugenini, sisi tunakwenda kushinda. Kwa nini kule tusife tena na kule? Wale na MC Aja ni ndugu. Wale hawana mambo kama ya kwetu sisi ya kuwapokea wageni na kuanza kuambia fanyeni fanyeni hivi mshinde, mkishinda nyie sisi furaha. Wale hawana hizo. Wale wanashirikiana, na ndio maana unaona walikuja ndege moja, MC Aja na wale wenzake. Nataka nikwambie kitu, wale mabwana wanakaa chini, wale USM Alger wanakaa chini na MC Aja, wanawaambia mkifika pale Tanzania kuna timu inaitwa Makolo, nendeni mkachukue wale Makolo mkawafate, kakaeni nao chini, watawaelekeza namna kwenda robo finali. Yule bwana yule kiboko yake satakuwa amebweteka, nenda mkatumie njia moja mbili tatu, nyinyi mnatoboa. Si unanielewa? Wanakuja wanatanguliza watu mapema, wanawakamata Makolo pap, wanafanya vikao vyao, wanafanya vikao vyao, twendeni huku. Wanakuja kwa mafungu mafungu, wengine wako Zanzibar, wengine wako Kigamboni, na wale mashabiki wao wako huku, wako huku. Goma imeisha hiyo. Sisi tunakaa tunasubiri, tunajua kabisa mipango imekaa vizuri, kumbe tunapigana na watu wawili. Unajua unapambana na MC Aja, kumbe kuna watu wengine huku wapo wanafanya msaada. Yaani unapigana, yaani unashangaa unapigwa fimbo ya gizani. Hujui anayekupiga ni nani, unajua wewe ananipiga ni mimi, yuko mbele yangu, kumbe kuna mtu, kuna watu wengine huku kuna mpemba wisi huku. Hey, anakupiga ngumi ya mgongoni, anakupiga fimbo ya mgongoni hujui. Kumbe ni wao wao. Kwa sisi hawa watu wametufelisha. Hey, hawa watu wametufelisha. Ndio maana ubaya wetu sisi na wao hauwezi kuisha. Kwa sababu kile ambacho wanachokifanya wao na sisi tutakuwa tukubali, na sisi tutaamua kama mbwai mbwai. Wakija na wao sisi tuwapokee. Ubaya kama si ubaya ubwela, fresh tu. Ubaya ubwela ndio. Kama vipi ubaya ubwela, wakija na sisi tunawaelekeza kibla. Bana njoni. Njoni twendeni huku.
Imekutana kichwani sasa.
Tena mimi hasa nikiwapata wale na babu yangu mmoja hapo Kigoma huyo. We, haoni. Yaani hivi ukimkuta hivi Hao ni vizuri. Lakini anajua kabisa Kizinga huyu anakuja. Hey. Na kesho kutwa naondoka naenda Kigoma kwa babu yangu.
Anafanyaje?
Kagongo Migazini.
Unaenda kufanya nini sasa?
Naenda kule kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Simba sasa hivi mashabiki si wameanza habari za kupigana pigana. Robo finali mechi ya Simba mimi nitakuwa uwanjani. Na naenda kuchukua mikoba yangu kwa babu naondoka nayo. Sasa wewe shabiki wa Simba niguse ucheki. Dada deki.
Unaenda
Gusa mguse Kizinga uone.
kuchukua.
Niguse uone, mimi nakwambia shabiki wa Simba. Uone. Yaani hapo ukipiga tu kofi hivi mkono unanata. Hautoki.
Hapo ushatoka.
Mimi naondoka, wewe utakuja mkono wako uko hivi na nitafuta. Unaanza kuuliza bana Mandala yuko wapi? Mandala nipelekeni kwa kina Kizinga kule makumbusho.
Wewe njoo asikilize kwe.
Umeshikilia hivi, uko hivi.
Sikilize. Yes. Njoo sikilize.
Hapo ushatoka.
Ili nikunyoshe mkono nyoke hivi na mimi nikukate bonge la kofi la uso. Pa la uso afu mkono unarudi hivi.
Unarudi.
Na ushalipa hela nyingi sana. Kwa nyinyi mashabiki mnaopenda penda kupiga watu, nyinyi mnaojifanya sijui makomando wa nani, mkimwona shabiki wa timu fulani anakuja, mnajifanya shobo shobo zenu za kumpiga mtu, sasa mnishobokee.
Piga kati ya mashabiki wa Yanga na wa Simba, nani anapiga mashabiki?
Wanasema nyie ndo mnapiga kwa sababu tumeona moja interview Dr. Mo ilikuwa kwenye mechi ya MC Alger alipigwa kofi wakati anazungumza na shabiki wa Yanga.
Wewe mtusaidie samani. Kati ya mashabiki wa Yanga na wa Simba nani anapiga wenziwe?
Yupo shabiki wa Dar es Salaam Africans ashawahi kukimbizwa na kina Kisugu. Wewe unakumbuka?
Nakumbuka ndio.
Alishikwa yule pale akakimbizwa. Shikilia yuko na wenzake Kisugu na wenzake. Wakamshikilia wanamkimbiza. Toa nduki, mechi ya Simba alikuwa kafungwa mechi hiyo. Jamaa anashangilia na fly anacheza cheza pale wakakamata. Umeelewa? Kamata msobe wanampeleka huko alikompeleka, unajua anaenda kufanya nini? Kwa hivi vitendo ni vya kishamba. Niache mimi nikaangalie mechi ya Simba na jezi yangu navaa na kwenda kuangalia mpira. Kwani Yanga sisi tumeondolewa? Kimataifa nani amebaki? Na kuuliza wewe aliyebaki kwenye michuano ya CAF sasa hivi ni nani? Usiseme hamna, sema Simba. Simba si ndio amebaki kwenye michuano ya CAF?
Wako unaogopa unauliza.
Usiogope, sema Simba si ndio kabaki?
Simba.
Sasa kama Simba ndio kabaki, Simba kama anacheza Jumamosi au Jumapili ni weekend. Mimi nataka nikaangalie mpira kwa sababu mimi mtu wa mpira. Nakata tiketi yangu mimi kwa shilingi 10,000 20 na kwenda kuiangalia Simba inacheza robo finali Benjamin Mkapa. Si nimetoa pesa yangu?
Jazati
Kwani katika mauzo ya zile tiketi shabiki wa Yanga hatakiwi kununua?
ananunua.
Sasa niache nikaangalie, na nikitoka nikiona Simba kuna sehemu ameruzi, nikipata nafasi ya kuongea na vyombo vya habari natia nondo zangu.
Ogopi kofi.
Njoo sasa unipige. Mimi siku ile naongea Simba anacheza na wale Waarabu wanang'oa viti, mimi nipo pale nafanya mazungumzo. Kabla ya kuongea kuna mbavu moja ya Simba, mbavu.
Kidali.
Kaangalia yule jamaa yule kapiga jezi ya Yanga yule Yanga yule. Ananifuata. Kabla sijaanza hata kuongea, anasema uongee mpira ujue. Anaona wako uongee mambo yako ya utopolo. Nipo nakaa pale. Kakaa pale.
Amekuambia kitu sawa, lakini kuongea mpira ni muhimu.
Yaani ile mbavu inanitishia mimi. Unanitishia? Nikiangalia hivi nimezungukwa na ubwaya ubwela. Ah, nikasema hapa. Sasa tunashukuru. Kamanda Muliro amesema. Kamanda Muliro amesema watu wanaopiga mashabiki waliotoa kiingilio kwenda kuangalia mpira hao ndo nao wataka mimi niwanyoshe. Ndio maana akamwambia Dr. Mu, kama unaweza itakupendeza lete mashtaka. Huyu dakika moja tunaye, sababu amefanya shambulio mbele ya hadhara, na watu kama hao wanatakiwa wakomeshwe mara moja, ili tukienda pale kuangalia mpira tuangalie vizuri, kisha tujimwambafai, tufurahi, tuongee. Kama kuna namna ambavyo Simba wamefanya tuwapongeze. Na mimi nawaambia kitu kimoja, ukimuona shabiki wa Yanga amekuja, kama Simba ameshinda mchezo huo, Simba amefanyaje?
Ameshinda mchezo
Simba ameshinda mchezo huo, shabiki wa Yanga anaongea maneno yake ya kukukera wewe, unakerwa kwa lipi na kati umeshinda? Si umeshinda?
huo. Cheke.
Unakerekwa na nini mpaka ukamtie mtu kibao?
Anataka tamaa, anataka shobo.
Shobo. Haya, sisi ile mechi tumefungwa. Kwanza tukufungwa, tuliondolewa. Haya, yule Dr. Mu alivyokuwa anazungumza pale alikuwa anaongea nini? Sasa anaongea mambo yake tu ya kawaida.
Anaongea makosa mliofanya.
Na alizungumza mchezo ulivyokuwa.